Bunge la Katiba akiongea na
Mheshimiwa Lusinde Kibajaji, naona umeshaingia rasmi Dodoma na ushakabidhiwa mikoba.
Naam. Ndio.
Eh? Haya, niambie.
Sisi tuko vizuri na tuko tayari kuandikia katiba mpya na kuipitisha kama Watanzania wanavyotaka.
Bunge maalum la Katiba.
Ndio tuko tayari, tumeshapokea mikoba na makablasha yako tayari.
Lakini tunaambiwa jamani, kwa siku mnachukua 700,000. Kwa lipi hasa?
Kwanza kwa kazi yenyewe ya kuandika katiba mpya ya nchi, hata ingekuwa 800,000 milioni isingekuwa tatizo. Lakini ukweli wenyewe ni 180,000 ndio pesa iliyotolewa. Kwa maana per diem kila mbunge atalipwa, kila mjumbe atalipwa 80,000 na posho ya kikao atalipwa 100,000.
Kivipi? Sasa hii habari ya 700,000 imetoka wapi? Na unaiweka wapi?
Unajua nchi hii imeshakuwa maarufu sana kwa uzushi na watu wanapenda taarifa za kuzusha. Kwa hiyo mimi sikushangaa niliposikia 700,000, niliona ni kitu cha kawaida tu kwa sababu sisi tunaishi kwa uzushi uzushi kama unavyojua nchi yenyewe ilivyo.
Unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba Watanzania wanapenda taarifa nyingi za kuzusha, lakini taarifa za uhakika hawazitaki. Kwa hiyo hata ukiona magazeti mengi yanayoandika stori za uzushi, mchungulia watu chooni apigwa, hayo ndio yanayopendwa sana na wananchi.
Tuje kwenye mada ya msingi, bunge maalum. Eh? Naanza kusikia watu tena sasa hivi wanaanza kupinga, au sio imekosewa, halina uhalali. Unasemaje katika hilo?
Sisi tunataka tukaangalie yote yaliyoandikwa kwa sababu hata kauli ya Warioba tu kwamba kisibadilishwe kitu. Kwa hiyo hili bunge litakiwa listahili likae siku moja tu kukubaliana na yote aliyoyasema Warioba. Lakini kama bunge litakaa kwa siku 70, maana yake yako mambo yatakayobadilishwa.
Katika hilo wewe unaenda na ajenda gani?
Mimi naenda kuyatazama mambo kwa mapana na marefu, lakini nina hakika kabisa yako mengine ambayo tutayaondosha na yako mengine ambayo tutayaacha kama walivyotoa maoni wa Tanzania.
Na wewe unakwenda kule kama mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ama unaenda kama Mheshimiwa Lusinde?
Mimi nakwenda kama mbunge, wabunge wote tumepata nafasi ya kwenda kwenye bunge la katiba, lakini ukweli vile vile tunakwenda kuwawakilisha Watanzania. Maana ukiondoa wabunge walioteuliwa na rais, wabunge tuliobaki ndio tuna dhamana ya kura za wananchi wa nchi yetu.
Mwisho kabisa unaongea nini kuhusu?
Nawataka wabunge wapunguze jazba, Watanzania wawe wasikivu, wasikilize na kutoa maoni yao, kwa sababu bado maoni yanaweza kupokelewa na kuingia. Tusije tukaenda kwa haraka tukajikuta tunaandika kitu ambacho sio kizuri. Ingawa vile vile nataka niwashauri wa Tanzania, sio lazima sana tupate katiba nzuri kama watu wanavyofikiria. Tunaweza tukaipata katiba ambayo haikizi viwango kuliko hata ile ya zamani ikaonekana tena nzuri kuliko hii. Maana hii inaonekana watu wametanguliza ushabiki kuliko hoja za msingi.
Nashukuru sana.
Asante.